Angeenda nalo yeye sasa inatakiwa ndio uende nalo wewe.
Mimi kwa jina naitwa Zengo Saida. Mimi ni kameramani, niko kama mwandishi wa habari wa kujitegemea, natokea wilaya ya Igunga. Niko hapa kwa jamaa yangu anaitwa, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Jimoku.
Huyu jamaa anaitwa Jimoku. Nimefika kwake hapa jamaa kumuweka kwenye mtandao ili kuona hali yake ya maendeleo ya kazi ambayo anayo hapa. Ananiambia yeye ni mkulima wa tikiti, pia analima na nyanya, ila kwenye eneo la nyanya sijafika, niko kwenye eneo analolima tikiti hapa. Hii tikiti ina muda gani hapa ndugu Jimoku?
Iliko hapa mpaka sasa ina miezi miwili.
Aha.
Ina miezi miwili.
Aha.
Panda kwake nilipanda mwezi wa 3 tarehe 10.
Ndio.
Leo itafikisha miezi miwili.
Sawa sawa. Pamoja na kwamba sasa ina miezi miwili, changamoto yake ni nini zaidi? Changamoto yake ambayo ina labda kuna changamoto ambazo zinakupitia pitia kwenye hii kazi
Changamoto zipo za kawaida tu.
zipo za kawaida,
Katika ulimaji kazi yoyote ina changamoto.
lazima changamoto iwepo kweli.
Lakini kwenye tikiti nimeona changamoto yake ni sio kubwa sana.
Sio kubwa sana.
Tikiti changamoto yake kuitoa chini. Ikianza kutambaa kazi umemaliza.
Kazi imeisha.
Unakuwa unapiga dawa ya ukungu, da sumu ya kuua wadudu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hakuna changamoto nyingine.
Ambayo inasumbua zaidi.
Na tikiti inatumia muda mchache.
Muda mfupi.
Tikiti ikimaliza siku 45 tayari ina mtoto mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kufikia miaka siku 80 tayari tikiti umeshavuna.
Sawa sawa.
Na tikiti hizi zinategemea mwezi wa 6 nitavuna.
Hivi kwenye mche mmoja unahitaji upate imebeba vituba vingapi?
Tikiti inatakiwa watoto watatu kila shina.
Ah.
Kwa utaalamu zaidi.
Ndio. Hiyo ikiongezeka pale inaweka changamoto nyingine.
Chenga zinakuwa nyingi.
Ndio.
Lakini ambao zinashiba kabisa inategemea tikiti tatu.
Ndio. Tegemeo lako ni nini zaidi kutoka na hii hali ya mazao ulionao na nini unataka kuongezea labda?
Mimi ni mkulima wa bustani.
Ndio.
Nalimaga tikiti, nyanya na mengine mengine ya jamii ya bustani.
Ndio. Na kadhalika ambao ni kilimo cha mboga mboga kwa maana hiyo.
Lengo langu ni kujikwamua maisha. Niliko hapa maisha yangu yako sio vizuri, lakini kupitia hii bustani maisha yangu ndio inakuwa ule vyonikuta hivi.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Ndio tegemeo lako kubwa zaidi. Sawa kabisa. Hii shamba lako sioni kuna bwawa eneo hili.
Hamna, nategemea mvua.
Ah, kumbe tegemeo lako ni mvua.
Ndio maana nimekuleta hapa. Bustani wangu ni uweke kwenye mtandao ili wanione wasanii mbalimbali wa kuweza kunisaidia nichimbe kisima niwe na bustani wa kitaalamu zaidi, kwa sababu saizi hapa maji yanatakiwa.
Ndio. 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 Kwa hiyo ombi lako ni kutaka kuonana maafisa ugani ili wakupe mbinu mbalimbali za kustawisha mazao yako ya bustani, si ndio hivyo?
Ndiyo
Sawa kabisa. Basi kwa uzuri nimefika, huyu jamaa yuko vizuri. Mama, habari yako mama? Nzuri za hapa. Mimi niko kwenu hapa. We mama, unategemea nini? Maana sioni, sijaona hata mboga mama. Wapi we mama mboga labda umepanda? Ndio mategemeo yako ya baadaye eti. Sasa haina shida, nashukuru. Kwa hapa ndo tumefikia mwisho wa kuliona hili shamba la jamaa yangu Jimoku. Unawaambiaje wananchi wengine
wananchi wengine nawaambia tulime bustani
ili kupiga juhudi zaidi?
ili kujikwamua kwenye maisha.
Sawa kabisa.
Unajua shamba ambao unalitegemea kulima mahindi unapata junia 10, ukililima tikiti yapo majunia karibu 100.
Ndio. Eti.
Kwa sababu tikiti moja tu hata uuze kwa 800 800 una tikiti 3,000, hapo tayari una 2,400,000.
Shavuka kabisa malengo.
Umeshavuka kabisa malengo.
Safi kabisa.
Yaani mahindi kuyasubiria yakauke miezi mitatu, unashughulikia mahindi, unapigania majunia 10 katu.
Ambayo hayakufikishi kwenye malengo yako.
Kwa hiyo wanajamii wenzangu nawaomba tu tujikite kwenye bustani. Bustani unatoa.
Kweli kabisa. Basi wapenzi watazamaji, Tumeshamaliza maongezi na huyu jamaa. Hii ndio itakuwa ni mwisho wa kuangalia hii picha yetu. Asanteni sana na washukuru.